Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Sasa kama matokeo yatatokea tumepigwa 6, 7, mwawa zisivuke tena 8, 9, 10, itakuwa aibu kubwa sana.
MZEE MUCHACHO, unadhania haya hizi kauli za mashabiki ambao wanasema Simba haendi wapi, haendi wapi, labda wanaangalia backline yenu wakina Onyango, kina sijui Shabalala, kina Kapombe, kina Inonga, ndio maana labda wanasema maneno hayo kwamba mtakufa 7, mtakufa 8.
Nasema hiyo tarehe 22 sio mbali, tunaanzia si hapa mwana, tunakwenda kumalizia kwa hao Morocco. Mwana sasa mimi nazisubiri hizo goli 7, goli 8, goli 9, hata 10 nazisubiri. Umeona bwana, ina maana sisi tutakuwa make tunafungwa magoli yote hayo. Umeona wachezaji uwanjani wamelala. Umeona bwana, hicho kitu hakiwezekani jamani. Umeona kwa Simba sisi ndio timu moja unaonesha maajabu, hata kama tutafungwa kiasi kufika goli 7 kama tulivyomfunga Manchester.
Kufungwa tu chache yani.
Chache 2, 3 ndio kimpira.
Lakini kufungwa
Hata sasa tutakataa kufungwa.
sina na Wydad.
Ndio nasema hayo mimi ndio sitaki mimi. Hayo mimi tutashindana nyie mpaka asubuhi kesho. Tuangalie matokeo yatakapotokea. Mimi nyie si nitakuja, nitakuulizeni. Bwana goli 7 ziko wapi? Goli 8 ziko wapi? Mimi nimekuambieni mfano jina kubwa katika kikombe kama kombe la dunia timu 64 anayechukua kikombe mtu mmoja. Nyie wote waandishi wa habari mimi nakuulizeni kila siku. Nyie mlijua watu dunia nzima walijua kama watu wa Argentina atachukua kikombe cha dunia. Mechi ya kwanza akafungwa na Saudia, baadaye wanasuasua mpaka wameingia finali. Umeona? Kama nilivyokuambia mpira saa ingine una bahati.
Lakini kwa wale ambao wanasema kwenye haya mashindano makubwa ya Afrika, timu ambazo zimeingia nyingi, ukiangalia washambuliaji wake ni vijana, mabeki wa Simba ni wazee. Unadhani kuna ukweli wote kwamba Simba mna haja ya kuongeza vijana kwenye backline yenu?
Kwa mwakani mimi jana mlipokuja kufanya interview nilisema tunamkumbuka Hans Poppe. Umeona bwana? Kwa kutokana na usajili wetu mwakani lazima timu ibadilishwe. Wachezaji walikuwa wanazuia nafasi nao waende zao. Viongozi wenyewe wanajua, benchi la ufundi najua, Moo Dewji mwenyewe anaelewa. Umeona bwana? Sio baadaye tunamtafuta mchawi. Mchawi yuko wapi? Umeona bwana? Ni lazima wakae. Ubingwa kwa mwaka huu kwanza kwa tusahau kabisa. Yanga ni bingwa. Mimi nakwambia kabisa.
Shakata tamaa.
Kabisa Yanga ni bingwa.
Hamjacheza naye lakini tarehe 16.
Hata kama tutacheza naye tarehe 16, mpira wa dabi huwezi kutabiri. Si Simba wala si Yanga. Mpira wa dabi na matokeo mengine kabisa. Yanga anaweza kusema watatufunga na sisi Simba wakasema watatufunga, lakini unaweza baadaye ukaja mpira ukabadilika.
Kwa hiyo ubingwa mwaka huu,
Mwaka ubingwa tusahau.
kombe la shirikisho la Azam
Sisi ndio tunaelekeza safari huko. Nguvu zangu zote mimi naelekeza huko.
kule.
Sitacheza Ijumaa kesho. Umeona wale wamfunga Yanga waone kone unbeaten. Umeona bwana? Sisi kesho tunaye yule. Mimi nakwambia chini goli 3 nampiga. Huko kwa Chamazi.
Alafu una mechi naye mbili kabisa.
Sawa, umeona bwana, baadaye nusu fainali sitacheza kati ya na Azam. Mimi namtaka mtani naye aje. Tupambane fainali. Kama tulipopambana Kigoma, nikamfunga na yeye kaja Mwanza akanifunga. Na hii sasa na mimi na yeye nasema sitakubali.
MZEE MUCHACHO, tubakie hapo hapo kwanza. Umesema mnamkumbuka marehemu Hans Poppe. Unadhani labda kwa hizi kauli, kwa sababu kila mwana Simba atakayezungumza naye anasema anamkumbuka marehemu Hans Poppe, anamkumbuka marehemu Hans Poppe. Kwa mantikio ina maana uongozi uliopo labda unapwaya, unapungua, kuna baadhi ya mambo yafanyi kama alivyokuwa anafanya Hans Poppe.
Hans Poppe kwanza alikuwa haogopi wachezaji kabisa, ng'ombe. Na wachezaji anapokuletewa mwenyewe anafuatilizia. Umeona? Hans Poppe akimwona mchezaji kwenye mechi kubwa na mbele wachezaji watatu wane wamecheza chini ya kiwango, Hans Poppe anamwambia wewe, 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 huu sio mpira wako, umecheza chini ya kiwango.
Pengine labda ukiwaambia labda wachezaji kwa sasa hivi kwa era ambayo tuliopo au zama tulizopo, pengine labda hauhisi utakuwa na labda unaingilia professional ya mwalimu, pengine labda mwalimu alitakiwa kusema maneno hayo
Mimi siwezi kumwingilia profesa, ni mwalimu na benchi lake la ufundi, lakini umeona bwana, jukumu lote analibeba ni yeye kocha na viongozi. Umeona bwana, kama vile ametuletea Manzuki, sisi wametuletea Manzuki show pale wakati wa uchaguzi.
wakati wa uchaguzi. Bwana.
Manzuki sisi sio mchezaji wetu. Umeona bwana,
Wanasema lakini siku yenyewe wana Simba mlishangilia mkasema aliyemleta Manzoki, aliyeleta basi huyo huyo ndo anapita.
sawa. Umeona bwana, Sasa yule Manzuki mimi nataka kuuliza, yule Manzuki wamemleta pale kwa mwana bwana kuonesha wanachama wakati sisi timu yetu kule mbele haina forward line mfungaji.
Lakini si mwanachama wa Simba wa kimataifa walisema.
Ana kadi, watuoneshe kadi yake.
Tuliambiwa hivyo.
Hapana, umeona ile kutotea wamemleta uwanjani pale, sisi tunafanya kama kushangilia, kumshangilia, tunajua ndio mchezaji wetu mzuri kaja. Sasa kuja pale hapo unasikia mchezaji yuko chini na wala harudi tena. Mimi ninapokuambia harudi tena. Yule mchezaji ashauzwa. Umeona bwana? Wasitudanganye bwana.
Basi mzee Mchacho, tuhamie kwa watani zako sasa wa jadi ambao wako mahasimu zako kwa karibu kabisa, Yanga. Jana nao draw imechezeshwa kombe la shirikisho barani Afrika, wamepasa. Unaiona njia ya Yanga labda kwenda nusu finali msimu huu kwenye mashindano ya kimataifa?
Mimi siwatakii mabaya. Kila siku ninapozungumza mimi siwatakii mabaya. Kiko wao wanatakia sisi mabaya. Mimi siwatakii mabaya. Mimi natafurahi kama wao watashinda mashindano haya, wataingia nusu finali kama walivyosema wao, mpaka finali wataleta kikombe, walete. Umeona bwana?
Lakini kwa Yanga hii ambayo inacheza michuano ya kimataifa msimu huu, unadhani kitu gani kimebadilika kulinganisha na Yanga ambazo zimepita misimu kadhaa nyuma, miwili au mitatu?
Umeona bwana, mimi nasema ukweli. Umeona bwana, mimi baada ya Mayele nimezungumza. Mwana baadhi ya wanachama wangu wa Simba na wapenzi walikasirika, na sasa hivi wamekubali, mpaka mwao mwenyewe kakubali, yuko tayari kuvunja sanduku kama Yanga kukubali, wako tayari kumchukua Mayele. Mwana, na mimi nasema ukweli, Yanga mwaka huu wazuri. Mwana, na hata katika mashindano ya kimataifa Yanga wamefanya vizuri. Kwa nini tuwaponde?
Unadhani waliwazidi wapi hasa kwenye masuala ya usajili wao?
Wao wametuzidi kwenye usajili. Umeona bwana, usajili waliofanya mwaka huu Yanga ndio wachezaji wazuri waliofanya. Wana wachezaji wengine wazuri wanakaa nje mechi. Umeona, unajua kwamba wanabadilisha. Umeona bwana. Sasa leo utasemaje kwamba Yanga si wazuri? Yanga wazuri.
Kwa hiyo msimu huu unawapa upato mkubwa sana wa kufanya vizuri kimataifa.
Sawa, mimi na support. Umeona, siwezi kuwaponda. Siwezi kuwaponda kabisa. Angalau wao wanatuponda. Na kuna msemaji wao anazungumza vizuri. Lakini yule aliyefungiwa yule ndo anasema vibaya sana juu ya Simba. Lakini sisi, mimi ni mtu mzima, namwachia, mwache azungumze.
Lakini alikuwa wa kwenu yule.
Hata kama alikuwa kwetu. Umeona? Kwani sasa wewe ukisema Simba ndio umesema nini? Ukisema Simba wewe, Simba inacheza nchi gani? Si Tanzania. Na yeye nani? Si Mtanzania. Lakini yeye huwa anafurahi, anakebei, anatufanyia makebei sana. Lakini sisi hatujali kebei yake. Sisi tunachokiomba timu yetu ifanye vizuri Simba, na Yanga naombea Mungu nao afanye vizuri. Muchacho baba lao, Simba baba lao. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Yanga kwenye mashindano ya kombe la nje ya Afrika.